إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
يا صباح الخير يا خير الصباح،
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyihi lmustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man bihidayatihi iktafa wa ba'd. Mpenzi muumini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki cha Asubuhi Njema, na zawadi tuliyokuandalia leo ni umuhimu na fadhila za kusali sala za jamaa. Hakika ni liko wazi kwa kila muumini udharura na umuhimu wa ibada ya swala katika maisha yake, na insha Allah tutakuja kuzungumzia fadhila zake, lakini leo tutakukumbusha jambo muhimu ndani ya swala hiyo, nayo ni kuhudhuria swala ya jamaa. Ukumbusho huu tutakulekeza kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min baitihi mutatahhira ila salatin maktubatin fa ajruhu ka ajri lhaji lmuhrim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kutoka nyumbani kwake hali ameshachukua utahara, kwa maana amechukua udhu ili kwenda kuswali swala ya faradhi, basi malipo yake ni kama malipo ya yule aliyeenda haji ambaye yuko kwenye amali ya haji, tena ashaingia kwenye ihram, kwa maana ameshaweka nia ya haji na ameshavaa vazi la haji. Malipo anayoyapata yule wakati ule ndiyo malipo unayoyapata wewe uliotoka kwako kwenda msikitini kuswali swala ya faradhi. Mpenzi muumini, kila mmoja wetu anajua gharama ya haji ni gharama gani anayotumia mwenda hija. Anajua muda anaotumia kuacha shughuli zake, wakati wake na hali zake zote kwa ajili ya kumridhisha Mola wake kwa safari hii ndefu. Leo wewe waipata kwa masafa yako mafupi, sawa mita 20, 50, 100, 200, ziwe 500 kwenda msikitini, unapata malipo kama yule aliye haji akitenda amali ya haji. Bali wewe waenda mara tano, ina maana malipo haya utayapata mara tano kwa siku. Mbona umekuwa mvivu kuikosa swala ya jamaa? Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
يا صباح الأمنيات المورقات، يا عصافيرا تزف الزقزقات، يا أغاني.